Na mtazamaji, jioni ya leo maafisa wa upelelezi wanaendelea kumhoji mwanamke mmoja anayedai kutekwa nyara na mama mmoja pamoja na binti wawili waliopatikana wameuawa hapa Nairobi na Machakos. Aidha, polisi wanamtafuta mshukiwa mkuu wa mauaji haya anayeaminika kuwa dereva wa gari lililohusishwa na mauaji, huku pia wakichunguza uwezekano wa mzozo wa kifamilia. Na kama Franklin Wallah anavyoarifu, wafanyabiashara na wakazi Eastleigh waliandamana wakitaka kukamatwa kwa washukiwa.
Dukuduku na upelelezi wa polisi umefichua jinsi mshukiwa wa mauaji ya Amina Abdirashid, Nuseiba Abdi na Waris Daudi alivyozunguka jijini Nairobi akitafuta sehemu za kutupa miili za watatu hao.
Naenda kwenye hiyo pesa hiyo familia hiyo.
Inafichuliwa baada ya mshukiwa kuwateka nyara watatu hao, alizunguka nao maeneo ya Eastleigh na kuwapeleka kwa chumba fulani alikowachinjia. Data ya simu ya mmoja waliouawa inaashiria simu ilikuwa kwenye barabara ya General Waruinge, barabara ya Hombe na ikazimiwa Pangani. Baada ya mauaji, mwili wa Nuseiba ulitupwa Bahati. Gari alilokuwa akitumia lilionekana kwenye barabara ya City Park alikomchukua mama fulani baada ya kuutupa mwili wa Amina hapa. Baadaye alielekea South C kutupa mikono aliyokuwa amekata ya Waris Daudi. Mikono hiyo imepatikana leo na kupelekwa chumba cha kuhifadhi maiti cha City. Kutoka South C, mshukiwa alifika Chumbi Machakos kutupa mwili wa Waris Daudi. Uchunguzi wa polisi ukionyesha kuwa aliweka mafuta na kutumia M-Pesa, ila nambari iliyotumika ilizimwa baadaye. Kunaye mama anayehojiwa na polisi na ambaye anadai vilevile alikuwa ametekwa nyara pamoja na waliouawa. Mama huyo wa asili ya Kisomali anadai alijiokoa baada ya waliomteka nyara kulipwa pesa za ukombozi. Polisi wanachunguza taarifa yake kubaini ukweli wa madai yake. Mume wa Waris Daudi yuko Uingereza kwa shughuli za kikazi akiishi na mkewe wa pili huko. Polisi pia wanachunguza mienendo ya mke huyu aliyekuwa nchini hivi majuzi kabla ya kurejea Uingereza. Wakati wa wafanyabiashara mtaani Eastleigh waliandamana na kufunga biashara kwa muda, wakitaka serikali kuwakamata washukiwa wa mauaji haya ya kikatili. Polisi wamefika eneo hili kulikotambuliwa mwili wa Waris Daudi kutathmini hali ya ni vipi mwili huu ulisafirishwa kutoka mtaa wa Eastleigh na kufikishwa eneo hili, eneo la Chumvi, kaunti ya Machakos. Franklin.